Naam, uhali gani mpenzi na mtazamaji ambao umefanikiwa kuangalia hii video. Kwa majina naitwa Mr. RJ, na katika video ya leo naenda kukuelekeza mambo machache ya msingi sana ambayo yatakusaidia uweze kupata video kali kwenye simu yako. Unajua siku hizi simu zinakuja na kamera nzuri, iPhone zinakuja na kamera nzuri, Samsung zinakuja na kamera nzuri, Google Pixel zinakuja na kamera nzuri. Na siku hizi hata kama ni biashara zimehamia mtandaoni. Kwa hiyo unaweza kuwa unahitaji kuchukua product yako au unaweza kuwa unahitaji uwe unachukua video kwa ajili ya nini? Ya kutangaza biashara yako. Sasa simu yako lazima ujue namna ya kuitumia vizuri ili uweze kupata nini? Ili uweze kupata shot nzuri. Kwa hiyo nitakueleza kwa haraka haraka mambo machache ya msingi ya kuzingatia ili uweze kupata video kali. Jambo la kwanza kabisa, hakikisha umeweka kama simu yako ina rekodi 4K, hakikisha umeweka resolution ya 4K. Hiyo itakupatia maximum quality. Mimi na simu yangu hapa ambayo ni Samsung S10, Galaxy S10 tu, haina uwezo mkubwa sana, lakini hiyo video ambayo unaiona hapo nimeirekodi kwa kutumia hii hapa simu Galaxy S10. Kwa hiyo unaweza ukaona tu kwamba kumbe unaweza ukatengeneza content au video nzuri kwa kutumia simu yako. Kwa hakikisha umeweka resolution kubwa kwenye simu yako. Kwa hiyo simu zingine naona zina rekodi mpaka wameandika 8K. Kwa hakikisha umeweka hiyo 8K afu urekodi. Kwa hakikisha umeweka resolution kubwa, jambo la kwanza. Jambo la pili, hakikisha una tripod, hakikisha una stand, kwa sababu mojawapo ya kitu ambacho kinaboa kwenye video ni video ambayo ina shake. Kwa hiyo ukirekodi video yako ikawa ina shake shake, manake hautaweza kupata footage ambayo ipo vizuri. Kwa hiyo sasa hiyo itakupunguzia ule mvuto wa video yako. Kwa hiyo hakikisha umenunua, kuna vi stand vya simu. Mimi hapa nimetumia stand ambayo ni ya kamera, ila nina mount tu ambayo nime mount pale nika attach simu yangu. Kwa hiyo hakikisha una stabilization ambayo ni nini? Ni tripod. Kuna vi tripod vidogo kwa ajili ya simu. Kwa hakikisha unacho. Jambo la pili hilo. Jambo la tatu, hakikisha unapofanya movement yoyote kwenye kamera iwe ni smooth movement. Yaani unarekodi hivi, ukitaka kumove kamera hakikisha unaimove taratibu, kwa sababu kile kitu ukimove haraka hivi manake ile stabilization tena inakuwa imeshapotea na hiyo video yako inakuwa haivutii tena, inakuwa inaboa. Kwa hakikisha unapofanya movement kwa kutumia hiyo stand yako, hakikisha zinakuwa smooth. Hata kama hauna tripod, hata kama hauna stand, unaweza ukatumia tu mkono, lakini ukashikilia simu yako namna hii. Kwa hakikisha umeshika simu yako vizuri iwe stable. Unapofanya movement, labda horizontal movement, hakikisha unapeleka simu yako taratibu namna hii. Watu wengi unaweza kumpa hata simu akupige picha, ukija yani video ukija kuiangalia inakuwa haivutii tena, kwa sababu unakuta mtu anashekisha shekisha, kwa unakuwa umeshaharibu. Kitu kingine cha nne, kuna baadhi ya simu humo ndani kuna setting ya stabilization. Kwa hiyo unatakiwa uingie kwenye setting alafu uwashe nini? Video stabilization. Hiyo itakusaidia kwa sababu video itakuwa inakuwa stabilized pale ambapo utakuwa umeimove, zile shaking zinakuwa zimepunguzwa na hiyo internal stabilizer ya nini? Ya kwenye simu yako. Kitu kingine cha tano, hakikisha unatumia external mic. External mic inaleta tofauti kubwa sana. Angalia hizi video zangu hapa ambazo nimerekodi na simu uweze kuona tofauti.
Hii hapa ni video bila kutumia external mic.
Yeah, hii hapa ni video nikiwa natumia external mic. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona, ile video ambayo nimerekodi na simu lakini ikiwa na mic ilikuwa inavutia zaidi kuliko ile ambayo nimerekodi bila mic, au kwa maana ya kwamba bila external mic, nimetumia tu ile mic ya kwenye simu. Kwa hiyo ukiongeza tu ka mic ukawa na ka stand, maana unakuwa na uhakika wa kutengeneza content nzuri kwa kutumia simu yako. Lakini pia kitu kingine, kama unarekodi video kwa ajili ya kuweka kwenye social network, kwa mfano TikTok labda au Insta, hakikisha umeweka video yako wima namna hii. Hata kama umeattach kwenye tripod, unaiweka video inakuwa wima. Vitu vingine vyote tunazingatia stabilization na vitu kama hivyo, lakini hakikisha kamera yako isimame wima namna hii. Kamera yako ikisimama wima namna hii, manake utaweza kupata video ambayo ni vertical, ambayo ukienda kuupload itakuwa imefanyaje? Inakuwa imejaa vizuri. Jambo lingine la sita na la muhimu, hakikisha jambo la sita ni kwamba Uhakikishe mwanga, yani swala la mwanga ni la muhimu sana kwenye imaging yoyote, iwe ni videography au photography. Kwa hiyo hakikisha kwenye swala la mwanga, hakikisha umekaa upande sahihi wa mwanga. Kama jua limetokea huku, maana yake hakikisha wewe unapiga picha katika uelekeo ambao mwanga ndo unafanyaje, unatokea, ili image yako isiwe nini, isiwe mbaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua kamera zinakuwa na advantage kwa sababu zina nini? Zina sensa kubwa sana, kwa hiyo zina uwezo mkubwa wa kufanya kuperform, zinaweza kucapture pia higher dynamic range. Kwa maana yake hata kama ukirekodi kwenye uelekeo ambapo jua linatokea, maana yake hiyo video kwenye post production unaweza ukaja ukaifanyia grading ukapata image nzuri, lakini kwa kutumia simu maana yake unakuwa umelimitiwa huo uwezo, japo ina depend na simu. Kwa iPhone ambazo zinakuja sasa hivi zina uwezo mzuri wa kurekodi, kwa hakikisha tunazingatia haya mambo ambayo nimekuelekeza, lakini lighting ni kitu cha msingi sana kwenye video. Kwa hakikisha umekaa upande sahihi wa mwanga. Elewa kwamba mwanga unatokea wapi na wewe unakaa wapi ili uweze kupata image ambayo iko safi. Lakini kitu kingine pia, avoid kushuti wakati wa mwanga mdogo. Kwa sababu gani? Simu hazina sensa kubwa. Kamera ina sensa kubwa sana. Nishai kuzungumzia kwenye video mojawapo. Kwa kamera ina sensa kubwa sana, lakini sensa ya kwenye simu ni kadogo sana. Kwa uwezo haiwezi kukusanya mwanga mwingi. Kwa hakikisha unaepuka mazingira ambayo yana mwanga mdogo, kwa sababu image yako itakuwa na grain, yani itakuwa na chenga chenga nyingi. Ili ukirekodi kwenye mwanga mzuri, utajikuta tu umepata content ambayo imenyoka na iko safi. Labda kitu kingine tena, vitu vya msingi nishamaliza. Labda kitu kingine tena ni kwamba kama una rekodi product, hakikisha una ka lighting sasa. Either kuna naona ring light vile vitaa vya miduara vile wanaviuza ko, ili uweze kupata content nzuri, hakikisha pia unatumia nini, unaweza kununua ring light kama unarekodia ndani. Kwa hiyo usikubali kurekodia ndani bila kutumia nini, bila kutumia lighting. Lighting ndo video, lighting ndo photography. Ili upate picha kali lazima upate mwanga. Mwanga huu unaweza ukawa artificial light au unaweza ukawa mwanga wa nini, wa jua. Kwa hakikisha unazingatia. Kama unatumia mwanga wa jua, hakikisha umekaa upande sahihi kutokana na positioning ya mwanga. Lakini pia kama unatumia unashuti ukiwa ndani, hakikisha unatumia ring light au lighting nyingine yoyote ambayo itakusaidia uweze kupata image clean. Ukizingatia hayo utaweza kupata video ambayo imenyoka. Lakini kitu kingine cha mwisho cha msingi ni composition. Kitu cha msingi sana. Sitaisema kwa upana wake kwa sababu ni mada pana kwenye swala la videography, lakini composition ni namna ambavyo umepangilia vitu vyako kwenye nini? Kwenye video. Yaani kwa mfano simu yangu hii hapa. Simu kama hii hapa, hii ni Galaxy S10, unaweza ukaenda kuna setting moja inaitwa grid line. Kwa hiyo ukiswitch zile grid line utaona mistari imejichora, inakuwa ni mistari ambayo ni 1 2 3, inakuwa ni mistari minne. Ile mistari inakuwa imegawa kioo katika pande kama 1 2 3 4 5 6 7, inakuwa imegawa kioo katika pande 9. Kwa hiyo sasa kwenye zile anchor zile, kwenye vile vikona vile, unatakiwa uposition subject. Sitasema sana kwa sababu ni swala mada pana, lakini hakikisha umearrange vizuri vitu vyako kwenye nini, kwenye kamera. Kwa kama una rekodi kitu fulani, hakikisha kamera haijalala upande mmoja, hakikisha imenyoka namna hii. Haya, kama una rekodi kitu fulani, hakikisha yani kamera haijalala, inakuwa imenyoka. Hata kama una rekodi vertical, hakikisha kamera imenyoka vizuri, lakini mpangilio wa vitu kwenye frame uwe mzuri. Hicho ndio kitu tunaita cinematic composition. Kwa hiyo ukicompose vizuri, sauti ikawa vizuri, mtu hawezi akajua kwamba hiyo content umetengenezea na kamera. Kwanza watu hata huwa hawajali kwamba umetengenezea content na nini. Kinachomata ni value ya ile content ambayo umefanyaje, ambayo umetengeneza. Asante sana kwa swali, unaweza kauliza kwenye comment. Karibu kwenye video nyingine. Asante sana.